Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira, dufite ijambo ryo kwaturira hamwe,
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
kwatura amagambo agize indirimbo nshya.
Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya.
Ni wowe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije,
Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake,
kuko watambwe ugacungurira Imana abo mu miryango yose no mu ndimi zose,
kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa
no mu moko yose no mu mahanga yose, ubacunguje amaraso yawe,
na nchi zote na lugha zote, ukiwakomboa kwa damu yako,
ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi.
ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu.
Uyu ni umunsi wa gatatu,
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
umunsi w'umuryango. Uyu ni umunsi nifuza ko twavuga ku nzego zitatu,
Leo ni siku ninayotamani tuweze kuzungumzia katika utawala mtatu.
niba nabyita inzego cyangwa se ibihe, sinzi terme iri approprié nakoresha neza.
Sijui nitumie lugha gani niweze kusema ni utawala, niweze kusema ni nyakati ya.
Ariko icya mbere navuga ku gukorera Imana,
Cha kwanza nataka nizungumze kuhusu kumtumikia Mungu, kutumika na Mungu, kuwa chombo cha Mungu.
gukorana n'Imana, kuba igikoresho cy'Imana. Ibi ni ibihe bitatu umuntu umwe ashobora gucamo mu bihe bitandukanye,
Haya ni majira matatu mtu anaweza kuyapitia kwa nyakati mbalimbali,
cyangwa se bivanye n'amahitamo ya muntu mu cyerekezo runaka.
na au kutokana na chaguo la mtu kuelekea mwelekeo fulani.
Abenshi rero usanga ari abakozi b'Imana,
Wengi utawakuta ni watumishi wa Mungu,
kuvuga ko bakora iby'Imana ku bw'abantu.
ni kwamba wanatumika vya kimungu kwa ajili ya watu.
Akenshi abo twita abakozi b'Imana
Mara nyingi tunaosema ni watumishi wa Mungu
ni abantu bakora ibyiza ku bw'abantu
ni watu wanaoyatenda mema kwa ajili ya wanadamu
badategereje ibihembo biva kuri abo bantu.
bila kusubiri mshahara kutoka kwa wanadamu.
Hakabaho abandi bantu rero bakorana n'Imana.
Na kuna watu wengine sasa wanatumika na Mungu.
Abo si abantu basanzwe kuko bakorana n'Imana.
Hao si watu wa kawaida, maana hao wanatumika pamoja na Mungu.
Bivuze ngo ibyo bakora si ugupfa gukora,
Na inamaanisha wao wanachokifanya si kufanya tu ili mradi,
ntabwo bakora ikintu kubera kugikora gusa,
si wanafanya ili mradi tu wamefanya,
ngo nuko ari byiza kubikora.
eti kwa kuwa ni vizuri kufanya,
Ahubwo ibyo bakora muri uwo mwanya
bali wanachokifanya kwa muda huo
bisa nk'aho ari Imana ikoze.
ni kana kwamba ni Mungu ametenda.
Ni abantu badasanzwe mu gihe kidasanzwe,
Ni watu wasio wa kawaida na kwa muda usio wa kawaida, kwa kazi zisizo za kawaida.
mu bikorwa bidasanzwe. Aba bantu bakora ibitangaza,
Hawa watu wanatenda miujiza na si kila muda,
si ibya buri gihe, ariko bakorana n'Imana.
lakini wanahudumu pamoja na Mungu.
Aba bantu nabo tuvuga ko bahawe ubuntu,
Na watu hawa tunazungumzia kwamba wamepewa neema, na ni neema isiyo ya kawaida, ni neema huwa wameipata tu.
ni ubuntu budasanzwe, ni ubuntu baba baragiriwe. Urundi rwego rwa gatatu ni ukuba igikoresho cy'Imana.
Level ya tatu ni kuwa chombo cha Mungu.
Igikoresho cy'Imana we,
Chombo cha Mungu,
so buri gihe igikoresho
muda wote chombo,
cyangwa se wowe uri igikoresho,
au wewe ukiwa ni chombo,
nta yandi mahitamo ufite, n'ibyo ukora si amahitamo yawe,
wewe huna chaguo lingine, na unachokifanya si wewe umechagua.
usibye gukora gusa kuko uri igikoresho.
Wewe unachokifanya ni kutumika, kwa kuwa wewe ni chombo.
Ubundi igikoresho nta mahitamo kigira,
Chombo ukweli ni kwamba hakina chaguo,
ntigihitamo na ritime gikoreraho,
hakichagui hata ile ritme ya kufanyia kazi,
ahubwo gikora kuri ritime y'ugikoresha.
bali kinatumika kuendana na yule anayekitumia.
Igikoresho ntikigera kirondera icyubahiro,
Unajua chombo huwa hakitafuti heshima,
kuko ugikoresha ni uhitamo ibyo agikoresha.
kwa kuwa yeye anayekitumia chombo kile ndo anachagua kifanye kazi gani.
So kuri runo rwego ni byiza ko twahitamo kuba ibikoresho by'Imana.
Sasa kwa level hii ni lazima tuchague kuwa vyombo.
Imana yonyine ikagukoresha ibyo ishaka.
Na Mungu aweze kukutumia kwa kile yeye anachokikusudia.
Buri muntu wese wemeye kuba igikoresho cy'Imana
Na mtu aliyekubali kuwa chombo cha Mungu
muri buno buzima yiswe intwari.
katika maisha haya aliitwa shujaa.
Muri ino si tugira intwari nke cyane.
Na katika ulimwengu huu tuna mashujaa ni wachache.
So mu by'agakiza k'ubugingo buhoraho,
Na katika wokovu huu wa uzima wa milele,
Yesu yemeye kuba igikoresho
Yesu Kristo alikubali kuwa chombo,
cyo gucungura abantu.
na chombo cha kuwakomboa wanadamu.
Niyo mpamvu yitwa intwari y'Imana.
Ndio maana yeye anaitwa ni shujaa wa Mungu.
Ikindi muri buno buzima dufise intwari.
Na jambo lingine katika maisha haya tuna mashujaa.
Hariho abantu bitwa intwari kuko bemeye no gutanga ubuzima bwabo.
Kuna watu kabisa wanaitwa ni mashujaa kwa kuwa walikubali hata kutoa maisha yao.
Abo bemeye gutanga ubuzima bwabo kubw'abandi bantu.
Hao walikubali kutoa maisha yao kwa ajili ya wengine.
Babayeho igihe gito
Waliishi kwa muda mchache, lakini wakaacha alama kubwa.
ariko bakora amateka akomeye. Bamwe ntibasize n'urubyaro
Wengine hawajaacha hata uzao kwa kujitolea wengine, lakini waliacha ishara, na hizo ishara huwa zinaishi katika mioyo ya watu na zitafanya watu hawawezi kuwasahau.
kubwo kwitangira abantu, ariko basize ibirango bihoraho mu mitima y'abantu bituma abantu batazabibagirwa. Buri muntu wese wemeye kuba igikoresho cy'Imana
Na mtu anayekubali kuwa chombo cha Mungu anaacha alama.
asiga ibirango, ariko bene abantu rimwe na rimwe bishobora kugaragara ko basa nk'aho banakenyutse,
Na watu wa namna hii, na inaweza kuonekana kama wamekufa kifo cha ghafla,
kuko ni abantu baba bemeye kwitangira abandi,
kwa kuwa ni watu wamekubali kujitolea kwa wengine, na ikibidi wafe wanakubali.
bemera no gupfa iyo bibaye ngombwa. Kuba igikoresho
Kuwa chombo
ntibisigura ko abantu bakumva cyangwa se bagutahura,
si kwamba watu wanakuelewa au wana uwezo wa kuelewa unachokifanya,
kereka bake gusa baba baragira ubuntu bwo kubihishurirwa.
bali baadhi ya wachache ndio wanaweza kuwa wamefunuliwa kukuelewa.
Iyo dusomye iki cyanditswe kiduhishurira neza ku buzima bwa Yesu.
Tunaposoma andiko hili linatufunulia vizuri kabisa kuhusu maisha ya Yesu.
Yesaya 53 umurongo wa 1 kugeza 12,
Tunaposoma katika kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12,
ushobora kuzawusoma uzagira ibyo utahura kuri Yesu,
na unaweza ukasoma na ukaelewa kuhusu Yesu,
kandi uzatahura ubuzima bw'intwari,
na utaelewa vizuri maisha ya mashujaa.
ubuzima bw'abemeye kuba ibikoresho by'Imana.
Ni maisha ya waliokubali kuwa vyombo vya Mungu.
Ntutekereze ko ari umunyenga,
Usifikiri ni raha.
ati mbe igikoresho cy'Imana ni umunyenga.
Usifikiri kuwa chombo cha Mwenyezi Mungu ni starehe.
Abantu bose bemeye kuba ibikoresho
Watu wote waliokubali kuwa vyombo
ni abantu babaye bahangayitse kubw'abandi bantu.
ni watu walioishi maisha ya taabu, ya kuhangaika kwa ajili ya wengine.
Umubabaro wabo ni umunezero w'abandi bantu.
Wao maumivu yao ndio furaha ya wengine.
So rero ni ibintu bidasanzwe.
Kwa hiyo ni jambo lisilo la kawaida.
Haravuga uhereye ku murongo wa mbere
Tukianza kwanza na mstari wa kwanza panasema,
ngo ninde wizeye ibyo twumvise kandi ukuboko k'Uwiteka kwahishuriwe nde?
ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Kuko yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi, nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye.
Mbili, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri.
Ntiyari afite ishusho nziza cyangwa igikundiro, kandi ubwo twamubonaga ntiyari afite ubwiza bwatuma tumwifuza.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Yarasuzugurwaga akangwa n'abantu,
Tatu, alizarauliwa na kukataliwa na watu,
yari umunyamibabaro wamenyereye intimba,
ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko,
yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bima amaso, natwe ntitwumwubahe.
na alizarauliwa kama mtu ambaye watu humficha nyuso, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twe twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana, agacumitwa nayo, agahitamishwa n'imibabaro.
Nne, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha.
5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Twese twayobye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatane, Uwiteka amushyiriraho gukiranirwa kwacu twese.
6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana amweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Yararenganye ariko yicisha bugufi, ntiyabumbura akanwa ke, amera nk'umwana w'intama bajyana kubaga, cyangwa nk'uko intama icecekera imbere y'abayikemura, niko atabumbuye akanwa ke.
7, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya hao watakao mnyoa manyoya yake.
Guhemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho. Mu bihe bye ninde witayeho ko yakuwe mu isi y'abazima, akaba yarakubitiwe ibicumuro by'ubwoko bwe?
8, na kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakaye isimulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa yetu.
Ku murongo w'10, ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura, yaramubabaje, ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho icyaha, azabona urubyaro, azarama, ibyo Uwiteka azashaka bizasohozwa neza ukuboko kwe.
10, lakini Bwana alirizika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Aya magambo tuzayagarukaho,
Haya maneno tutayarudia,
tuzakomereza.
Tutaendelea hapa.
Ibuka nimero ya telefone guteranya 454 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu plus 254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde.
Bwana akubariki na kukulinda.
Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Uwiteka akurebe neza aguha amahoro.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu. Amen. Shalom shalom.
Amen. Shalom, shalom.